Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mistari ya kusoma ni mstari wa 5 na wa 6. Sasa basi, kama mkikubali kutii sauti yangu, kama mkikubali kulishika agano langu, ndipo mtakuwa watu wangu wateule katikati ya mataifa yote yanayowazunguka, maana dunia yote ni yangu. Mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia Waisraeli. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mtakuwa kwangu mimi. Sikiliza vizuri, sikiliza Kiswahili hiki. Mtakuwa kwangu mimi, yaani mimi nitawaona ninyi ni ufalme wa makuhani, tena nyinyi kwangu mimi nitawaona ninyi ni taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Anaambiwa Musa, Musa anaambiwa uambie maneno haya wana wa Israeli kwamba kama wataitii sauti yangu, tena watalishika agano langu nililofanya nao, anasema hao watakuwa ni watu wangu, hao watakuwa ni wateule kwangu mimi katikati ya mataifa, yani kati ya mataifa yote kwangu mimi hao watakuwa ni wateule wangu. Lakini anasema hivi, maana dunia yote ni ya kwangu mimi. Anasema ndipo, Kiswahili kizuri kabisa, ninyi kwangu mimi mtakuwa ni ufalme kwangu mimi. Achana na watu wengine watakavyowahesabu. Haijalishi mtu atakuangalia kwa namna gani, atakuona wewe ni Mnyakyusa, wewe ni Msafwa, wewe ni Mmalila, wewe ni Mkinga, wewe ni Mbena, ni Mhehe. Watu ndivyo watakavyoangalia hivyo. Watakuangalia wewe ni Msafwa, ndivyo watu watakavyoangalia. Lakini wewe kwangu mimi sitakuona wewe ni Mmalila, nitakuona wewe ni taifa takatifu. Tena kwangu mimi wewe nitakuona ni teule, taifa teule. Watu wataona kwamba wewe haustahili, ila mimi nitaona, nitakuhesabu kwamba wewe ni chaguo langu. Mimi nitakuona wewe ni ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Pana siri imefichwa, na hiyo siri ndio ambayo inatakiwa tuitafute, kwamba tulipookoka, tuliokoka ili tuwe nani? Tuliokoka ili tuishi maisha hayo? Tuliokoka ili tusubiri kwenda mbinguni? Tuliokoka ili tuje kuzikwa vizuri? Kumbe hapana. Tuliokoka ili kubadilisha utaifa. Hebu sema kubadilisha utaifa. Tuliokoka ili kubadilisha umiliki. Hebu sema kubadilisha umiliki. Kwa badala ya kuitwa Msafwa, Mnyakyusa, Mkinga, Mmakua, Mmakonde, Mdengereko, Msukuma, Mfipa, sasa wewe sio Mfipa tena, ni taifa takatifu, ni taifa teule, kama ukiisikia sauti ya Mungu na kuitii. Hapo ndipo penye ugumu. Kama mulikubaliana kwamba tuwepo hapa asubuhi kwenye maombi, walioisikia sauti ile na kuitii ni wachache. Ndipo penye ugumu. Yaani mtu anaweza akasingizia na akasema kabisa, we, msimu ni wa kulima huu. Hivi unaelewa vizuri? Tunaanza kukaa kanisani asubuhi tunafanya nini? Hapo ndipo penye ugumu wa kutii. Mstari wa 5. Sasa basi, kama mkiitii sauti yangu na kulishika agano langu. Hivi unajua pana ugumu? Ni msimu wa kulima, lakini ndio Mungu anaongea msimu huo huo, anataka umsikilize, anataka umtii, anataka umheshimu, anataka umtumikie. Ni msimu wa biashara. Ni muda ambao pengine bosi wako anakutaka kazini, ni muda ambao mume wako anakutaka nyumbani, lakini Mungu anataka na yeye umsikilize, na yeye umtii. Anasema ukiweza hapo, ukishinda hapo huo mtihani, ukiuweza ukaushinda, anakupandisha cheo. Wewe sio wa kawaida, wewe ni taifa takatifu kwake, wewe ni ufalme wa kichungaji, sio hilo kabila tena. Usipokubali na kutii, na kwambia utakuwa unajibembeleza kama yule kijana mpotevu, utakuwa unajikomba kwa Mungu, utakuwa unaishi maisha ya kitumwa kila wakati. Hapo ndipo penye kipimo. Bwana asifiwe. Kwamba bosi wako kuna kitu anakitaka, lakini na wewe una mambo unayoyataka. Sasa umtii bosi au utii mambo yako unayoyataka? Hivi unanielewa vizuri? Bosi anakulipa mshahara, bosi ndo anakufanya usomeshe watoto, bosi ndo anakufanya uwe na mipango ya kufanya kitu mwaka huu 2026 kulingana na mshahara atakaokuwa anakulipa, si ndio? Lakini linatokea la kutokea, muda huo huo limetokea la kutokea kwako wewe, kwa familia yako, kwenye ukoo wenu, unatakiwa uende ukahudhurie. Muda huo huo bosi anakuhitaji ukafanye jambo lake. Utafanya nini? Utaenda wapi? Utakamilisha ya kwako au uende kwa bosi? Ndipo Mungu anazungumuza, anasema mimi naona kama mukikubali, kama mukitii sauti yangu na kulishika agano langu. Uliposema nimekubali kuokoka, lilikuwa ni agano la wewe na Mungu. Sasa kama ukilishika hilo agano, ukaitii sauti yake anayoongea na wewe, anasema wewe hautakuwa wa kawaida. Na hapo ndipo penye mtihani, maana hata wewe unayo majukumu ya kimwili ya kawaida.
Utaitii sauti ya Mungu au utaitii sauti yako? Siku moja baba mmoja alikuwa na watoto wawili wa kiume. Mdogo akamwambia baba yake, naomba unipe nini? Sehemu yangu, ulisi wangu nipe. Baba akamkabidhi yule mtoto. Yule mtoto akaenda akavitumia huko, akamaliza, akawa hana chake tena. Lakini maisha mabaya yakamkuta huko, akatamani kurudi tena kwa baba yake. Lakini alipokuwa anarudi kwa baba yake, akaja akagundua hana nafasi ya kuitwa mtoto, kwa sababu alishajitoa yeye mwenyewe, alijiondoa, alilivunja agano, akachukua ulisi wake wakati baba yake yuko hai, hajafa. Baba yake anamhitaji, baba yake anampenda, baba yake bado anamjali, baba yake bado anampambania kumpa ulisi mkubwa. Yeye akachukua kilichopo kwa wakati huo. Sasa anataka kurudi, hana nafasi ya kuitwa mtoto tena. Na ndipo akasema, wacha nikaishi mazingira yale yale, lakini nikaishi kama mtumwa. Bwana asifiwe. Kwa kuna watu wameokoka lakini wanaishi maisha kama watumwa. Hawamjui Mungu ni baba yao, hawalijui agano kwamba ukishaokoka wewe sio mtumwa tena, wewe ni mtoto tayari. Na kama ni mtoto tayari, anza kuisikiliza sauti ya Mungu inasemaje. Kama huwezi kuisikiliza sauti ya Mungu inasemaje, manake wewe tayari hautaki kuitwa mtoto. Baba anamwambia mtoto wake, siwezi nikakufanya uwe mtumwa kwenye nyumba yangu, mahali ambapo umezaliwa, na wewe ni mtoto wangu, wewe ni mtoto. Akachukua pete akamvalisha mtoto. Sasa Biblia haizungumzi kwamba mtoto aliendelea kuishi kama mtoto, alibadilika tabia, ama aliendelea kuishi kwa mawazo yake, unifanye kama mtumwa. Kwa kuna watu hapo kanisani wanaishi kama watumwa. Naweza nikahubiri hapa kama mchungaji wao, msemaji wao, wakili wa Mungu, nikaongea kitu, lakini mtu huyu kwa sababu anaishi maisha ya kitumwa, ila ni Mkristo, akitoka ule mlango wanavutana wawili wawili, wanajadiliana watatu watatu, wanajadiliana sauti ya Mungu. Hawataki kuitii sauti ya Mungu, wanajadiliana sauti ya Mungu. Na ndipo Mungu anasikitika, anawaacha waishi maisha hayo hayo ya kitumwa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anabadilika? Kuna mtu anabarikiwa? Unaponywa. Lakini yani mimi nimeongea kama sauti ya nani? Nimekuja nimekuletea kama sauti ya nani? Penye kuitii sauti ndipo mgogoro unapoanzia. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Anaambiwa nani? Musa. Musa anaambiwa na nani? Na Mungu. Ni halali kabisa usipoelewa, ni halali kabisa usipotii, kwa sababu mtu huyu anayesema naongea na Mungu, we Mungu umewahi kumuona? Hujawahi kumuona. Kwa wana wa Israeli walikuwa na wakati mgumu wa kukubali sauti ya Musa, kwa sababu Musa hajawahi kuwaonyesha Mungu yuko wapi, anaishi wapi, ofisi yake iko wapi, makao yake yuko wapi, ila akawaambia tu kwamba Mungu ameniambia. Hapo ndipo penye ugumu wa kuisikia sauti ya Mungu, maana hujawahi kuongeleshwa na Mungu, hujawahi kumuona Mungu, ili unamuona huyu aliyesimama mbele yako anaongea na wewe. Bwana asifiwe. Mstari wa 7, basi Musa akarudi akawakusanya pamoja wazee wa Israeli na kuwaambia maneno hayo aliyokuwa ameamuliwa na Mungu. Penye kuyafuata hayo maneno, kuyasikiliza hayo maneno, kuyatii hayo maneno, ndipo mgogoro unapoanza. Lakini kama ukiamua kucheza kamari na Mungu, mfano mzuri ni huu hapa. Kama unaweza ukapanda mahindi kwa imani, haujui Mungu ameongea nini na anga, haujui Mungu ameongea nini na ardhi. Hivi mnajua kama Mungu anaongeaga na ardhi? Kasome Yeremia 29. Anasema, nchi sikia, mtu huyu Yekonia, huyu mtu Yekonia hata kama angekuwa na thamani kama pete ya dhahabu kwenye mikono yangu, anasema huyu mtu mimi ningemtupa mbali na watu, tena mpaka watoto wake. Mungu anaongea na ardhi, sio tu na mwanadamu. Mungu anaongea na anga. Sasa kama mchungaji Rugano, tunaweza tukapanda kwa imani mazao, unaipa ardhi mbegu, ardhi hiyo unaipa mbolea. Umeongea wapi na Mungu kwamba mvua itanyesha? Umeisikia wapi sauti ya Mungu kwamba mvua itanyesha? Si unapanda kwa imani? Na ndipo natamani leo kama watu hawa waliishi kwa imani, wana wa Israeli waliamua kumsikia Musa kwa imani, waliacha mali zao za kutosha, utajiri wao wa kutosha, manyumba wakaacha kwa imani, wakaondoka kwa imani, wakaanza kusafiri kwa imani. Biblia inasema hivi katika mstari wa kwanza, tarehe 1 ya mwezi wa 3 tangu walipotoka Katika nchi ya Misri, watu wa Israeli walifika katika jangwa la Sinai. Tangu walipotoka miezi mitatu, walipokubali kutoka kwenye nchi ya Misri kwa imani, walipotoka miezi mitatu imepita, wametembeaga wametembeaga, wakafika jangwa la Sinai. Biblia inasema hivi, walipoondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, huko walipiga kambi mbele ya mlima wa Sinai. Basi Musa akapanda juu mlimani kwa Mungu ili kuongea naye. Mungu akamwita Moses, Musa kutoka huko juu mlimani, akamwambia, hivi ndivyo utakavyowaambiwa watu wa Yakobo, hao wana wa Israeli. Hivi ndivyo utakavyowaambia maneno haya. Anasema, ninyi wenyewe mumeona nilivyowatenda wa Misri na jinsi nilivyowachukua kama tai ninyi anavyowachukua watoto wake kwa mbawa, nikawaleta kwangu. Kwenye kuiamini sauti ya Mungu, kwenye kuiamini amri ya Mungu, kuna mambo yametokea kwenye maisha yako, kuna ishara zimetokea kwenye maisha yako, kuna maajabu yametokea kwenye maisha yako. Yale maajabu yawe ndo sababu ya wewe kusubiri mbele za Bwana, kuamini sauti ya Mungu na kujua Mungu anasikia na anatenda. Sema amina. Mambo yetu, baraka zetu sisi zimefishwa katika ulimwengu wa roho. Mafanikio yetu sisi yamefishwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Baraka zetu haziko peupe. Kama Mungu angekuwa ameziachilia baraka peupe, ameziweka peupe, dunia hii asingekuwa mpagani hata mmoja. Na kama angekuwa kwa wapagani, basi warokole tungenyang'anywa haki zetu. Sasa Mungu amezificha baraka zetu kwenye ulimwengu wa roho, ndiko alikoweka. Naona mnaniangalia kwa huruma, muelewi ninachoongea. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 na kuendelea, nitakuwa narukaruka mistari. Biblia inasema hivi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Unaona baraka ziko fichwa Mwaipungu. Atukuzwe Mungu. Huyu ni Paulo anaongea na Waefeso. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Yaani tumebarikiwa, lakini si katika mwili wa nyama. Tumebarikiwa, baraka zetu ziko rohoni, katika ulimwengu wa roho, tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo hakuna baraka. Nje ya Yesu Kristo hakuna kulindwa. Nje ya Yesu Kristo hakuna muujiza, hakuna mafanikio, hakuna uponyaji. Na ndio maana walio nje ya Yesu Kristo wanapotaka muujiza wanakuja kwetu tulio ndani ya Yesu Kristo. Wanapotaka amani, wanapotaka chochote kilichopotea kwenye maisha yao, wanakuja kwetu sisi tulio ndani ya Kristo, tunaoweza kuingia ndani ya ulimwengu wa roho. Oh my God, sijui kama naongea na watu. Bwana asifiwe. Hivi naongeleka, naeleweka na watu? Kwa sababu hiyo, ukitaka mafanikio lazima uhakikishe umejikomiti ndani ya Kristo, umejinyima, umejipa sheria kama mwanamke aliyeolewa anayetakiwa kufuata masharti ya nini? Ya mume wake, ambapo ndipo Biblia inasema mume wake humsifu sana, husema binti za watu wamefanya mengi mazuri, ila wewe umefanyaje? Umewazidi wote. Tumepewa kila kitu, tumekabidhiwa kila kitu, ila vitu hivi vimefichwa kwenye ulimwengu wa roho. Na vitu hivi vilivyofichwa kwenye ulimwengu wa roho vinahitaji mtu mwenye kuitii sauti ya Mungu ndiye atakayepewa. Sema amina.
Amina.
Wangapi wananielewa? Tumebarikiwa baraka zote za nini? Za mwilini. Tumebarikiwa uzima, tumebarikiwa mali, tumebarikiwa utajiri. Haleluya. Lakini baraka hizi zimefichwa kwenye ulimwengu wa nini? Zinamhitaji mtu gani? Atakayetii sauti ya nani? Basi Mungu anajua una majukumu. Mungu anajua wewe ni mkulima. Mungu anajua wewe ni mfugaji. Mungu anajua wewe ni mwajiriwa kazini. Mungu anajua una watoto, lakini anachokihitaji ni utii wako. Sema amina. Kuna mfano mmoja niliwahi kupewa kwamba kuna siku boti, mtumbwi ulipasuka baharini. Watu wanaogelea ili wapate kuishi, watu wanaogelea ili wapate kuwa hai. Sasa mtu mmoja mwenye imani, unisikilize kwa umakini, mtu mmoja mwenye imani anamuomba Mungu, naomba uniokoe, lakini ameshikilia mgomba. Anamuomba Mungu, naomba unisaidie Mungu niishi, Baba nisaidie niishi, lakini ameshikilia nini? Sauti inamwambia achia mgomba ili nikusaidie. Achia nini?
ili nikuokoe. Achia mgomba ili nikuokoe. Kwa sababu nikikuokoa wakati umesimama umeshikilia mgomba, ukifika ng'ambo utasema yaani usingekuwa mgomba ule. Nilishikilia mgomba mpaka nimefika ng'ambo. Unaona? Mwingine anasema nilishikilia dumu mpaka nimefika. Kuna kijana mmoja aliokoka kwenye MV Bukoba, alikaa juu ya mkungu wa ndizi. Mpaka leo anasema nilikaa juu ya mkungu wa ndizi na kwanza mpaka nilifika ng'ambo. Anausifu nini? Mkungu wa ndizi. Ndio anausifu, sio Mungu. Watu wote wamekufa wenye akili zao, wenye uwezo wao, wangeshika hata libati la meli, wangeshika hata huo mkungu wa ndizi, hawakupona. Walikufa. Wewe umepona na usifu mkungu wa ndizi. Sasa akasikia sauti inamwambia achia nini? Achia mgomba nikuokoe. Anaachia mgomba, anakuta ni kama anataka kuzama, anaudaka tena mgomba. Anaendelea kusema we Mungu, naomba nifanye nini? Nisaidie, mpaka akafa akiwa ameshikilia mgomba. Sasa kuna watu tunataka maisha mazuri, lakini tumeshikilia mgomba ambao ni mashamba, na mashamba hayajawahi kukupa chakula cha kutosha. Tumeshikilia vibarua na vibarua havijawahi kukupa chakula cha kutosha. Mungu anakuambia achia kibarua, njoo unitumikie. Achia mashamba, achia yako kabiashara kako, njoo unitumikie, hautakufa utaishi, alafu utasimulia matendo makuu ya Mungu. Anasema kama mkitii sauti yangu, mkiitii sauti yangu, ndipo kwangu mimi nyie mtakuwa ni ufalme wa makuhani, ufalme wa wachungaji. Mstari wa 3 katika Waefeso 1, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Kumbe kuna baraka ziko kwenye ulimwengu wa nini? Hazionekani kwa macho ya nini? Ya nyama. Ziko kwenye ulimwengu wa nini? Wa rohoni. Lakini baraka hizi zinaonekana na mtu aliye ndani ya nani? Ya Kristo. Hapo nahisi naeleweka vizuri. Yaani aliyeokoka, aliye ndani ya Kristo, hizo baraka anatakiwa zione, anatakiwa zipate hizo baraka, awe nazo hizo baraka. Kanisa la Mungu sema amina. Ili uzione hizo baraka, nini kitahitajika? 17 mstari hapo hapo Waefeso mstari wa 17. Ili baraka hizi zionekane kwenye maisha yako, Paulo anaongea na Waefeso, anasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi watu wa Gilgali, awape ninyi mliookoka roho ya hekima, roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya. Paulo anasema hivi, anaongea na Waefeso, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, awape ninyi roho ya ufunuo katika kumjua yeye, aliyevificha hivyo vitu, hayo mafanikio, huo utajiri katika ulimwengu wa roho. Awape ninyi roho ya kumjua vizuri, awape ninyi roho ya kumwelewa vizuri, awape ninyi roho ya kuisikia sauti yake, awape ninyi roho ya kuamini hata pasipo kuona Mungu ni huyu hapa, hata pasipo kuisikia sauti ya Mungu imeongea na wewe. Itoshe tu yule anayesimama mbele yako akiongea, ujue ni Mungu ameongea. Itoshe tu hivyo, afa kupe roho ya kutii na kukubali katika jina la Yesu Kristo. Utajiri upo hapo hapo ulipo. Kwani ulimwengu wa roho uko wapi jamani? Eti Mwaipungu, kwani ulimwengu wa roho uko wapi? Uko Mbozi? Ulimwengu wa roho upo Dar es Salaam ama upo Kenya? Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho uko hapo hapo ulipo. Utajiri uko hapo hapo ulipo. Mafanikio yako hapo hapo ulipo. Sasa cha ajabu sisi tunaondoka hapa tulipo, tunasafiri tunaenda mahali kutafuta mafanikio, wakati mafanikio umeacha Mbeya, mafanikio umeacha Mbozi, mafanikio umeacha Moshi, umeacha Musoma, umeacha Morogoro, umeacha Songea. Pale ulipo pana mafanikio yako. Unachokihitaji ni kumjua Mungu, akupe hekima, akupe mafunuo, akupe akili, akupe ufahamu na maarifa. Unayenielewa peke yake sema amina. Unachokihitaji ni hekima ya kumjua Mungu. Haleluya. Naomba tukasome tena mstari wa 22 na kumalizia pale chini. Biblia inasema hivi: huyo aliyetubariki baraka zote za rohoni, alichokifanya akavitia vitu vyote chini ya miguu yake Yesu Kristo, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ni mimi na wewe. Ni darasa la kukufungua akili.
Mindset yako, ubongo wako uanze kufikiri tofauti na ulivyokuwa unafikiri mwaka jana na ulivyokuwa unafikiri miaka yote. Hebu anza kufikiria kwamba kumbe huyu Mungu akavitia vitu vyote chini ya miguu yake Yesu Kristo, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa takatifu ambalo ni mimi na wewe. Sema amina. Ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake wote, anayekamilika kwa vyote katika yote. Sema amina. Kwa vitu vyote vimewekwa chini ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivi vitu viko kwenye ulimwengu wa roho. Tunao utajiri, tunayo mafanikio, tunazo baraka, lakini baraka hizi zipo kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Anayeweza kufanikiwa ni yule ambaye atakaa katika Kristo na ataitii sauti ya Kristo. Wewe unatangaziwa mchango, upo kunungunika kunungunika. Wewe fikiria, nabii kabisa kama baba yako, nimetangaza jamani, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Hafu mtu pasipo kuelewa aliyeongea ni nani, unaenda kuijadili sauti ya nabii, utapona? Ashukuriwe Mungu, mmeenda kumuona binti yangu hapo Suzi. Jamani, hebu acheni injili mlizohubiriwa huko, ziacheni. Fikiria kwamba ulishasomaga chekechea, ulishasomaga shule ya la kwanza sekondari, lakini ukafeli. Leo uko MEMKWA, elimu ya watu wazima, unajitambua ili usome uvuke viwango upate kile ulichokuwa unakitaka miaka yote na ulikikosaga. Na huyu ndio mwalimu anayekufundisha leo ili umjue Mungu vizuri. Kanisa sema amina. Unabarikiwa, lakini nimekufundisha vizuri, alafu uendelee sasa kumwomba Mungu kila siku. Usikate tamaa, weka malengo kwamba Mungu, nataka niwe fulani, nataka niwe fulani mwaka huu, nataka nivuke viwango vya kuishi maisha ya kawaida, nataka nivuke daraja, nataka nivuke utumwa. Kama utakubali na kutii, nakwambia Mungu atakuvusha. Usijifanye uko bize, sema amina. Ili umjue Mungu vizuri, hakikisha unachukua hizi recording za mahubiri, unakaa nazo, zinakuwa zinakuhubiri kila saa, kila wakati, zinakukumbusha kila saa, kila wakati. Alafu jiweke kuwa mtumwa wa Mungu wewe mwenyewe binafsi, bila kutumwa na mtu. Jiambie tu, mimi kila Jumatano sikosi ibada, kila Ijumaa sitakosa maombi, nitahudhuria asubuhi. Mimi nakwambia jiwekee tu hayo malengo kwamba mwaka huu 2026 nimeamua niwe mtakatifu, nimeamua maisha mengine niyaache, tabia zingine niziache, mawazo mengine niyaache. Nataka nijaribishe mwaka huu, niutoe sadaka kwa Bwana, nijinyime kila kitu, kila starehe nijinyime, nijiwekeze kwa Bwana. Sema amina. Afu jiambie katika hizi siku 365 nione kama matokeo yatakuwa ni yale yale ama yatakuwa yamebadilika. Kwa unajiweka kwa Bwana ukiwa unajua kabisa kabisa Mungu ametupa nini? Hebu sema utajiri. Lakini huo utajiri umefichwa wapi? Ongea kinabii, sema kwenye ulimwengu wa roho. Na huo utajiri uliofichwa kwenye ulimwengu wa roho uko chini ya miguu ya nani? Ya Yesu Kristo. Na wanaoupata ni watu wa aina gani? Walio ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Sema amina. Agano lako na Mungu ni lipi? Uliposema nimeokoka, ndo lilikuwa nini? Lilikuwa agano lako. Sasa kinachofuata, kwa nini tunakuja kanisani? Tunakuja kanisani ili tuisikie sauti ya nani? Ya Mungu. Kama utaisikia sauti ya Mungu, ni jukumu lako sasa ili ufanikiwe. Mungu akasema, wakiitii sauti yangu, kama wataitii sauti, mimi nitawafanya kuwa wafalme wa makuhani, wafalme wa makuhani, uzao mtakatifu, uzao mteule, watu wanaomilikiwa na nani? Watu wanaomilikiwa na. Kwa hiyo kuna watu watakuwa wanalia njaa, lakini sio wewe. Kuna watu watakuwa wanasema maisha ni magumu, lakini sio wewe. Kuna watu watakuwa wanaona ukame wa fedha, lakini sio wewe. Nasema sio wewe, nasema sio wewe, nasema sio wewe. Kuna watu watakuwa wanapitia magonjwa, lakini sio wewe. Nasema sio wewe. Kuna watu watakuwa hawana ajira, lakini sio wewe. Nasema sio wewe. Kuna watu watakuwa wanaonewa na mashetani, lakini sio wewe. Nasema sio wewe. Sisi ni uzao teule, ni ufalme wa makuhani, ni watu tunaomilikiwa na nani? Na Mungu. Unayenielewa sema mimi. Unayenielewa sema mimi. Naomba unisikilize nimalizie kidogo ili nikuache, kwa sababu kuna watu walifunga wameketi hapa muda mrefu sana.